Una hofu yoyote kwa sababu wameondoka leo, wana kesho tu tarehe 23 watakuwa uwanjani? Una hofu yoyote ama ni maisha ya kawaida ambayo unafikiri Young Africans wameyazoea na haiwezi kuwapa shida kuelekea katika mchezo wao wakicheza na moja kati ya klabu bora barani Afrika?
Yeah, mimi kwanza nafikiri kwa sasa hivi wana uzoefu wa kutosha na michuano ya kimataifa. Huu sio msimu wao wa kwanza au wa pili, hasa sasa kwenye group stage, na nafikiri sasa hivi wameanza kuzoea. Lakini pia lazima pia watu waangalie uhalisia wa mazingira yao wenyewe. Nafikiri Diarra ametua juzi, ameanza mazoezi jana by the way, na timu yao ya club.
Ya, alikuwa kwa muda mrefu tu, ila mazoezi ndo ametrain jana asubuhi.
Yes. Sasa kule training ndo ameanza kuonekana jana. Maana sisi tunaona, si, mimi binafsi naona ameripoti jana.
Kakeshe. Of course.
Huko nyuma huko alikuwa hotelini huko. Maana yake yeye ameanza maana yake mchezaji wao muhimu mmoja wao amefika siku ya jana. Lakini at the end of the day nafikiri tayari walishaandaa mazingira ya kufikia. Nafikiri ukicheza na Ahly, hata uwai au uchelewe, the test itakuwa ni ile ile. Cha msingi ni kuwa timamu kiakili. Na sehemu nyingine ambayo naamini pia inaweza ikawa ni faida, kama kuna kisehemu cha figisu ambacho kwa wao kukaa muda mrefu wangekutana nacho, manake sasa hawatakutana nacho tena. Kwa hiyo hata kama ni sehemu ya vyakula na namna yoyote ya maandalizi yao, manake inakuwa ni siku tu ya muda mfupi, wanacheza mchezo then wanaondoka haraka. Na nafikiri hiyo pia ni sehemu nzuri ya hata mamlaka yetu ya soka kufikiri kwamba inawezekana klabu kutoka mapema na kwa kuchelewa na ikafika ikacheza mchezo na ikarudi. Maana yake sasa hata kupunguza idadi ya vipolo kwenye ligi kuu ya Tanzania. Maana yake kama Yanga wameweza kutoka siku ya leo alfajiri, maana yake wanapumzika kesho, nadhani kesho kutwa wanacheza. Maana yake it is very possible kwamba hata vipolo wakati mwingine tunawapa mapumziko makubwa sana, kumbe wanaweza kujifanya nini?
We, mamlaka itakushangaza ukisema kwamba inawezekana. Mamlaka itakushangaza kwa sababu moja, Yanga watarudi hapa, lakini itawabidi kukaa wiki nzima, karibu wiki nzima kuwasubiri tena Al Ahly mechi ya marudiano. Hawatacheza mechi yoyote.
Na ndio maana nasema hivi, ni wakati wa mamlaka kuanza kujitafakari. Kama mchezo ambao wameenda kucheza away wameondoka Jumatano, manake na mechi wanacheza Ijumaa, means it is very possible huu muda ambao huwa wanawapa ni anasa zaidi, lakini sio kwa ajili ya maandalizi.
Mechi wanacheza Ijumaa.
Kwa binafsi nafikiri sasa ni wakati wa mamlaka kuanza kufikiria kuwapatia wachezaji, I mean, kuzipatia hizi timu muda mzuri wa kujiandaa, lakini sio kuondoka kwenye concentration ya mchezo. Wiki nzima pia ni pana sana. Wachezaji pia lazima wanaweza kaondoka kwenye focus ya mchezo.
Dimbani.